Teknolojia imezalisha mitindo mipya maridadi ya ujenzi kote ulimwenguni. Kutokana na ubunifu, teknolojia hii imewavutia wenye majumba na maeneo ya burudani kuanza kubuni mitindo mipya ya kurembesha nyumba ili kuvutia watu. Kevin Ogome ana kina cha taarifa hii.
Ubunifu umeyabadilisha maisha ya binadamu kwa njia kubwa. Hamu ya mwanadamu kugeuza ulimwengu kuwa pahali pema na bora imeleta mabadiliko, nia ikiwa kumfanya mwanadamu kuishi raha mstarehe. Gurudumu la mabadiliko halijasaza sekta ya ujenzi. Tangu enzi za zama ambapo mwanadamu alikuwa akiishi katika mapango, mabadiliko yamekuwa nguzo kuu, na sasa binadamu wanaishi katika majumba tofauti, huku wanaojiweza wakiishi katika majumba ya kifahari. Miaka ya 70 na 80, walimwengu waliiga mifano ya ujenzi iliyotumika katika bara Asia pamoja na Ulaya, ambayo ilihusisha sana ujenzi wa vyumba vilivyo na madari yaliyojengwa kwa mbao kwa wale waliokuwa na uwezo. Kwa sasa mambo ni tofauti, kwani wamiliki wa majumba wamejizatiti kuyapamba kwa kutumia mapambo ya gypsum. Tunakutana na Richard Otieno ambaye ni mmoja wa wanamitindo na waanzilishi wa nyumba za gypsum. Anatueleza jinsi ya kutumia njia hii kufanya nyumba zivutie.
Nyumba ikishika moto haiwaki. Ya pili, ukiweka kwa nyumba, nyumba iko cool. Huwezi tamani kwenda kazi, utafanya kazi yako ndani ya nyumba. Mtu hawezi jua kama uko ndani. Haiko ghali vile. Sasa inalingana na client. Ukipendekezwa na hiyo kazi, unanunua material, unafanyiwa kazi.
Kinachotuvutia zaidi kuhusu njia hii ya kupamba nyumba ni uwezo wa chaki hii maalum kustahimili hali tofauti za anga pamoja na kuwa salama kwa mazingira.
Watu wanaipenda juu ya urembo, kwa sababu unaweza weka urembo yoyote ile unataka. Hata kama ni jina, unaweza chora jina na hiyo jina iwekwe hapo. Tunaweza tumia hata kwa wall, unaweza tumia kwa upande wa partition, bado inatumika. Kujenga kitu kama wall unit unaweza jenga na hii. Sasa ni mingi, kazi mingi naweza fanya.
Licha ya gypsum kuendelea kuzoa umaarufu miongoni mwa Wakenya na kutumika katika kutia nakshi majumba ya burudani, wataalamu wa ujenzi wanashikilia kuwa kuna vigezo zaidi ambavyo vinafaa kuzingatiwa ili kufanikisha urembo huu.
Watu wengi bado hawajajua. Sasa ndio watu wanaijua kidogo kidogo. Sasa mtu akikuja aone hivi vile nimefanya, anaitisha namba. Akiitisha namba, mimi nikipigiwa ataniambia mimi ni mtu fulani, niko mahali fulani. Kama ni mbali na mahali niko, inabidi ananitumia fare ama ananikujia penye niko, naenda naona nyumba, napima, tunaelewana.
Mingairi ya urembo wake wa kutuliza tamaa ya jicho, gypsum na maji ni kama mbingu na mauti, havipiti njia moja.
Haitaki maji, haitaki maji. Maji ikienda kwa hiyo sasa, hiyo ni kuiharibu. Kwa hivyo inafaa mahali inawekwa, lazima mwenye nyumba chungane na maji. Hata maji ikiwa juu kwa tank, lazima plumber aweke hiyo pipe vizuri ndio isileak. Naye tuko na ile pia ya waterproof. Sasa hiyo ya waterproof watu wanaiogopa juu ya bei.
Kutoka kwa mapango hadi nyumba zenye paa zilizoekezwa kwa kutumia nyasi, kisha vyumba vya mabati na hatimaye majumba ya kifahari yaliyo na dari za mbao. Teknolojia imefungua mwanya mpya katika sekta ya ujenzi na kufanikisha uvumbuzi. Malango huwa yamesitiri mambo mengi mazuri, ndiposa Waswahili wakasema kuwa nyumba nzuri si mlango, ingia ndani ukaone. Kelvin Ogome, KUT.